Basi baada ya kuangalia hiyo video ya kwanza ya concept na ya pili ya types of chart ambazo ni video vya awali sana, vinazidi kutupeleka mdogo mdogo mpaka kule tunakotakiwa kufika, wala hapahitaji haraka. Sasa tuje tuangalie video nyingine ya tatu ya trading personality. Tuje tuangalie inasemaje. Tunasema what kind of trader am I? Biashara hii ya forex ina matrader wa aina nyingi. Kuna wengine ni scalping, wale ambao wanaingia sokoni kwa muda mfupi na kutoka, na kuna wengine ni wanakaa kwa muda mrefu sana, ma position traders, na kuna wengine ni day traders, na kuna wengine ni swing traders. Basi bila kupoteza muda, hebu tuje tuangalie kwamba kila mmoja ana sifa gani, na ili wewe mwenyewe pia uweze kujiidentify kwamba wewe ni aina gani ya trader, hata kama utakapoamua kuifanya biashara hii ya forex. Trading personalities types. Tunaposema trading personalities types ni sawasawa na what kind of trader I am. What kind of trader am I? Kwamba mimi ni aina gani wa trader, uko katika eneo gani? Sasa hapa tuna scalpers au snipers. Hawa scalping, sorry, hapa itakiwa leo neno scalpers, sio scalping, kwa sababu inatakiwa iwe noun na sio kitendo. Snipers au scalpers hawa ni wale walengaji. Kwa mfano sniper, mlengaji ni yule mtu ambaye anatumia muda mfupi kwenye forex, anafanya utafiti kidogo, anachukua faida zake na kuondoka sokoni, hana muda wa kukaa muda mrefu. Unaona, hao ndio tunaita scalpers. Tunaweza kusema waviziaji. Anaangalia sasa hivi soko limekaa sehemu nzuri, basi anachokifanya yeye ana scalp, yani anavizia, anachukua faida zake kama ni chache, basi anaondoka zake, anaendelea na majukumu mengine. Lakini pia kuna huyu day traders. Hapa najaribu kuwaona juu juu, lakini tutakuja tuelezee kiundani zaidi. Day traders, huyu yeye ana trade karibia kutwa nzima. Huwa ana trade na sometimes huwa hawapendi kulaza order, lakini wakati mwingine wanalaza kutegemea na mwelekeo wa soko uko vipi. Unaona? Lakini pia kuna swing trader. Swing trader yeye order zake yeye zinaweza zikakata zaidi ya siku mbili, tatu, wiki, hata wiki mbili, au ni swing trader. Kuna position trader. Position trader yeye anaweza anafanya utafiti kwa muda mrefu na anakaa sokoni kwa muda mrefu. Take profit anaweza kaichukua baada ya miezi mitatu. Mara nyingi hawa ni wale ambao wana majukumu mengi, ambaye hawana muda sana wa kufanya biashara ya forex. Kwa hiyo kulingana na mchanganuo unaoona hapa, kwa hiyo yeyote ana uwezo wa kufanya biashara hii hata kama mtu angekuwa na majukumu mazito kiasi gani. Ukiwa position trader unaweza ka place order yako leo, baada ya wiki tatu au mwezi, hata miezi mitatu inakuwa imetake profit. Unafanya tena utafiti, una place order yako, unaendelea na majukumu yako mengine. Swing trader hawa wao ni wiki, wiki mbili, mwezi, siku tatu, nne. Day traders yeye ni karibia kutwa nzima huwa na place order, sometimes inaweza kafika siku mbili. Lakini scalpers yeye ana dakika 10, 15, 20, 25, 30 au hata lisali moja au masaa mawili, anaondoka zake sokoni. Sasa tuje tuangalie kiundani zaidi. Scalping au snipers. Huyu mlengaji, mviziaji. Tunaposema snipers, huyu ni mlenga shabaha. Anakuja kwa lengo mahususi, anachukua kitu chake, anachukua faida, alafu endezeni anaondoka zake. They are very short term traders, usually in and out of trades within seconds. Hawa ni wale wanaotumia muda mfupi sana. Siku zote wanaingia na kutoka sokoni kwa sekunde chache tu au kwa masaa machache tu wanaondoka. Unaona? Nafikiri hapo umeshapata picha ya scalping ni nini. Kumbuka mafunzo yanayotoa bado mimi ni ya basic, lakini yako ya technical analysis ambaye yale yatakuja advanced zaidi ambaye yatazidi kukuimarisha wewe. Haya, kuna day traders consist of trade position that are opened and closed in one day or less. Huyu ni yule mtu anaye trade kwa siku nzima au anaweza kukaa sokoni kwa masaa 6, sio lazima ise masaa 24.
au masaa 12 au masaa 4. Huyu anaitwa day traders. Unaona? Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa swing traders. Hold their trades open for more than a day or even a few days or a week. Umeona? Huyu yeye anaendelea kushikilia oda yake bila kufunga zaidi ya siku moja, siku chache, ikiwezekana hata wiki nzima. Yeye bado anaendelea kushikilia tu mpaka pale atakapoenda kutake profit. Huyu anaitwa swing traders. Anafanana fanana kama na position trader. Unaona? Position trader, long term position traders hold trades from week to month at a time. Unaona hawa wanakuwa na trade ndefu. Kwa mfano mtu anafanya analysis leo haingii sokoni, kesho anaenda kufanya analysis haingii sokoni. Inaweza kapita wiki nzima anaenda kufanya analysis, lakini baadaye akishajiridhisha, akiona sasa mimi ninakuwa na uwezo wa kuweza kuingia sokoni, anachokifanya ata place order yake, take profit anaweza kachukua hata baada ya miezi 3 hata miezi 6. Huyo anaitwa positional trader. Kwa hiyo kila mmoja na sifa zake. Hawa ni wale watu ambao wana majukumu mengi, inawezekana ya kiserikali, ya kifamilia, ni mtu ambaye yuko busy sana na mambo mengine, lakini anapenda kufanya biashara ya forex, basi anakuwa anatrade katika style hiyo. Lakini wale ambao wana muda mwingi ndio unakuta wanakuwa ni day traders, karibia kila siku yuko sokoni anaifanya kazi hiyo. Scalpers yeye ni yule mtu ambaye hataki kufanya utafiti kwa muda mrefu sana au hana malengo makubwa sana. Baadaye anakuja na chukua faida yake afu design anaondoka. Sasa baada ya kuja kugundua wewe ni aina gani trader, kuna two ways of doing analysis. Kuna technical analysis na kuna fundamental analysis. Sasa technical analysis ni nini? Anasema using chart and technical indicators do analysis. Sorry, hapa ni typing error. Sasa hapa ni do analysis the past price movements of a currency pairs to possibly see where the price may go up or down in the future. Tunaposema technical analysis, huyu ni mtu sasa anatumia ile platform, anatumia zile indicator ambazo ziko kwenye ile platform ambazo zitampa mwongozo wa kujua mwelekeo au momentum ya price sasa inaelekea wapi, inapanda au inashuka. Atakapotumia atasoma zile candlestick majina yake, atasoma trendi, atasoma aina ya magrafu, atafanya utafiti wake, atachora michoro, atachora maumbo ya kila namna pale, basi atakayomwezesha yeye kuweza kufanya nini? Analysis yake na kuweza kupata majibu. Pia ataangalia mwenendo wa bei kwa wiki kadhaa zilizopita, inategemea na time frame anayoitumia yeye, ili kuweza kumpa matokeo ya kutabiri kwamba ni wapi mwelekeo wa fedha utakuwepo kwa baadaye. Je, market itashuka au itapanda? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, ndio tunaita technical analysis. Sasa kuna indicator, baadaye tutakuja tutaona hizo indicators zinavyofanya kazi. Haya. Aina nyingine ya kufanya analysis ni fundamental analysis. Anasema using economic news and reports and indicators such as GDP, gross domestic product, CPI, consumer price index, employment data. Hapo kwenye employment data kuna unemployment rate na kuna non-farm payroll. Haya, any political news that may affect a currency, a country's economy and their currency. Sasa hii fundamental analysis yenyewe huwa inadili na zile taarifa za kiuchumi ambazo zinatamkwa either na wanasiasa wakubwa au zile ambazo ziko tayari katika ratiba ya uchumi wa nchi husika. Kwa mfano kule Marekani kuna news ya FOMC, kuna non-farm payroll na kuna vile viashiria vya uchumi kama vile indicators za gross domestic product, kuna consumer price index na vitu vingine vingine vingi. Tutakuja tutaiona video, iko clip ambayo nimeshaiandaa kwa ajili ya fundamental analysis. Nafikiri mtakuja muione na tutaweza kujifunza namna kuweza kutafsiri zile news ambazo hizo ni hatari sana pale unapotrade kwa sababu zina tabia kutengeneza massive move. Graph ina move kwenye umbali mrefu sana kwa muda mfupi, kitu ambacho kinaweza kapelekea akaunti yako ikaungua kama haukuzingatia risk management vizuri. Hizo ndizo njia mbili za kuweza kufanya technical analysis. Kumbuka kila njia inachukua asilimia 50 kwa 50. Ukifanya technical analysis tu bila kufanya fundamental analysis, hususan kwa siku kama Ijumaa ambapo panakuwa na news nyingi zenye nguvu, hususan ile Ijumaa ya kwanza ya mwisho wa mwezi, ya mwanzo wa mwezi, inakuwa ni hatari zaidi. Unaweza ukachoma hata akaunti yako. Grafu inaweza ikamove hata umbali wa pip 200 mpaka 250 kwa wakati mwingine. Ukaenda kujua kabisa biashara hii ya forex ni biashara halali, lakini uwekezaji wake mkubwa uko kwenye ufahamu wa hii biashara. Kwa mimi binafsi, pamoja kwamba ninatoa mafunzo katika mfumo mwepesi sana, lakini nipende tu nikwambie nina vitabu zaidi ya 10 na ambavyo nimevisoma, ambavyo video hii ninakupa wewe kama mwongozo ya kukupa mwanga ya kufahamu kinadharia zaidi kwamba hii forex ni kitu cha namna gani. Lakini the way tunavyozidi kwenda mbele, the way mnavyozidi kuniunga mkono na mimi nazidi kupata nguvu, basi tutaenda mwanzo mwisho, na hatimaye kila mmoja nafikiri mpaka atakapomaliza video hii atakuwa ameshajua namna ya kuingia sokoni na kutoka sokoni kwa kutumia demo account yake ambaye anaweza kuitumia yeye kutengeneza trading system. Biashara hii haihitaji papara, inahitaji uvumilivu wa kujifunza, na inahitaji umakini, inahitaji uwezo binafsi pia. Are you a system or discretionary trader? Sasa kuna aina mbili ya matrader, kuna system trader na kuna wengine wanaitwa discretionary traders. System trader huyu ni yule trader ambaye yeye anatumia technical analysis. Kwa mfano ametumia indicator labda stochastic indicator au MACD, moving average convergence divergence, au RSI, relative strength index. Ametumia hiyo, ameshagundua sasa hivi market iko kwenye overbought. Sasa kama iko kwenye overbought, nini anachotakiwa kukifanya hapa? Atabidi aseli, kwa sababu wale wote walikuwa wanapaswa kununua wameshanunua, na wale wote ambaye wenye uhitaji wa kwenye kuuza ndio ambayo wana nguvu kwa muda huo. Kwa moja kwa moja soko lazima litageuza mwelekeo na litaanza kushuka. Lakini tunaposema discretionary trader, huyu ni yeye anayefanya vyote viwili, both fundamental and technical analysis katika kufanya utafiti wake. Anasema a system trader tends to take a signal from system of technical indicators to automatically enter and exit travel. Unaona, kama vile nilivyokwisha sema hapo awali, hapa nakuwa kama vile narudia. Anasema huyu mtu anatumia ishara zile ambazo ziko kwenye platform yako kutradia. Kwa mfano mtu anatumia stochastic indicators, imeshamuonyesha kwamba sasa hivi kuna dalili fulani iko kwenye overbought au kwenye oversold. Kwa hiyo moja kwa moja anachokifanya yeye, anaingia sokoni kwa kununua, anaingia sokoni na kutoka. Mfano anasema hivi: if the stochastic indicators shown that the currency pair is oversold, the system trader will automatically place buy on the currency pair. Ndio, kama huyu mtu atatumia ile indicator ya stochastic indicator akajua sasa hivi tayari imeshakuwa oversold, manake imenunuliwa mpaka imevuka ile pointi kwenye grafu yako inasoma chini ya 30 au iko kwenye 20 na kitu, basi anajua kabisa nguvu ya wale wanaonunua imeshaisha. Kwa hiyo wenye nguvu au wanakuja kutawala soko muda huo ni wale buyers. Kwa hiyo buyers watakuwa na nguvu, hivyo wewe ukiplace order yako ya kubuy moja kwa moja grafu litaelekea upande mzuri na utakuwa kwenye faida. Unaona? Lakini pia tuje tumwangalie huyu discretionary trader ni wa namna gani. Discretionary trader, this is trading style usually refer to traders who use both technical and fundamental analysis to make a decision of buying and selling or buying or selling. Unaona? Huyu sasa discretionary trader ni trader mwenye uwezo mkubwa zaidi ambaye yeye anafanya uchambuzi wake, analichambua soko kwa kuangalia technical analysis pamoja na fundamental. Yaani anafuatia zile taarifa za news, taarifa za kiuchumi pamoja na Na pamoja na kuichambua ile system na kuangalia zile pattern, mpangilio wa zile candlestick umekaeje ili aweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo huyu anatakiwa awe ni mtu mwenye ujuzi wa kutosha na maarifa mengi. Sambamba na hapo, hata wewe pia unayeitazama video hii unaweza ukajifunza ukapokea mafunzo kama mwongozo, lakini baadaye utakapoanza kukomaa utajikuta unakuwa na trading system, ukatengeneza trading system nzuri kushinda hata huyu anayekuelekeza sasa hivi. Ndivyo hii market ilivyo, huwa haina mwenyewe. Kwa hiyo ubunifu wako na jitihada zako na kuwajibika kwako, uchukulie kwamba hii ni biashara kama biashara nyingine, tena ni biashara bora kuliko biashara nyingine. Unaweza ukaifanya biashara hata ukiwa likizo. Ninaipenda sana hii na siwezi iacha. Ninaipenda kwa sababu inanipa faida, inanipa pesa katika mazingira mepesi sana yasiyokuwa na usumbufu. Ni biashara ambayo wala haihitaji fitina, kwamba unakaa unahofia mtu labda mtu atakuja atakufitini. Hapana. Unaweza ukaajiriwa ofisini lakini wakakufitini, mwisho wa siku ukaacha kazi. Lakini biashara hii ya Forex ni biashara unayofanya chumbani kwako, hakuna mtu yeyote atakayeona zaidi ya kuona mafanikio yako tu. Basi nafikiri hapo ndo mwisho wa hii video ya tatu.